Na saa chache baada ya Mahakama Kuu ya Kerugoya kuamuru kwamba mchakato wa kukusanya maoni kuhusu mswada wa kumwondoa naibu wa Rais Rigathi Gachagua uendelee katika maeneo bunge yote kote nchini, Wakenya walifika walikohitajika kutoa maoni yao.
Na hata hivyo, baadhi ya maeneo yalishuhudia idadi ndogo ya wananchi kwa shughuli hiyo.
Na Chrispine Otieno sasa anatupa taswira ya jinsi hali ilivyokuwa katika sehemu mbalimbali.
Kwa siku ya pili mfululizo, vikao vya kusikiza maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa kumwondoa naibu wa Rais Rigathi Gachagua viliendelea maeneo mbalimbali.
Nyinyi mnasemaje?
Katika eneo bunge la Baringo South, hali ilikuwa hivi. Mbunge Charles Kamuren akiongoza vikao vya wananchi, wengi hapa wakitaka masuala yanayoathiri mwananchi wa kawaida kushughulikiwa.
Kama amepatikana na makosa na wabunge, sisi ndio tumewachagua wabunge, sisi ndio tumechagua rais, sisi ndio tumechagua kila mtu.
When somebody is filling that document, is doing it alone. Nobody is interfering, and I can't tell who was feeling what because that is their right.
Hali ilikuwa tofauti kaunti ya Nyamira, jamaa huyu akighadhabishwa alipofika katika ukumbi wa kukusanya maoni katika eneo bunge la West Mugirango, ila alipigwa na butwaa kupata ukumbi huo ukiwa umefungwa.
Sasa nimesikia kubwa masikio kubwa, nimekuja nami ni participate hii kitu ya kuondoa deputy president. Maajabu nimekuta hakuna hata officials, hakuna officials bado hawajafungua hata hiyo hall.
Katika kaunti ya jirani ya Kisii, wakazi kutoka maeneo bunge kadhaa hawakuachwa nyuma katika vikao hivyo na walikuwa na hisia mseto.
Priority to things that are affecting the common mwananchi, things like SHA, education and etc.
Mimi naambia mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Kibagendi, akienda huko kama ni wakati wa kupiga kura, sisi tunamwambia hivi, Julia ndiye anatuwakilisha, apige no.
Katika kaunti ya Makueni, mbunge wa Mbooni Erastus Kivasu akiahidi kusimama na wananchi ambao walishikilia kwamba hoja ya kumbandua Gachagua si muhimu kwao kwa sasa.
Nitaenda kusikalia chini niangalie vile watu wamesema, na Jumanne nitakuwa naweza kwenda bungeni niongee mambo ya watu wa Mbooni vile wamesema.
Katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi anakotoka Mwengi Mutuse, mbunge aliyewasilisha mswada wa kumbandua Gachagua, kinaya hapa ikiwa hata ukumbi wa kutoa maoni ulisalia mahame. Wakazi pia wakijitokeza kule Mandera Kaskazini kutoa maoni yao kuhusu hoja hiyo.
William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, has brought this country together.
Katika eneo bunge la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, taswira ilikuwa kama hii, watu wengi wakiwasili kwa shughuli hii.
Kwa maana tunaona deputy alienda nyumbani na kuacha president baba. Na tunataka nikuambie president, usiogope kila kitu. Wewe ulishika kisu na ule akashika Biblia. Tunataka tukuambie tumia hiyo kisu, isikuwe kisu ya mboga, ikuwe kisu ya taifa yote.
Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen.